Huyu ananipigia tena simu nani tena huyu? Aha, mchongo wa hela maokoto. Okay. Ndiyo mwana wane. Ye, ila kwa kweli. Unajua bila business bwana maisha hayaendi. Ndio maana yake lazima uwe na kitega uchumi pembeni. Umekosa kwenye YouTube, huko kwenye kitega uchumi unapata la duniani. Na YouTube sasa imeingiliwa na watu wengi. Kila mtu anafungua YouTube, kila mtu anafungua akaunti ya YouTube. Lazima ujiongeze mwana wane. Ndiyo. Ehe. Ah. Kwani wewe umechukua mzigo wa bei gani? Mzigo wa milioni 12. Okay. Aha. Basi sawa. Sawa. Basi sawa. Meeting samu nazo za kumwaga. Kilichokosekana pale sana sana labda zile mbao za 4x4. Na kuna mifuko kama simenti kama 100 pale sina, inabidi niongeze maisha. Okay.
Eh. Ah, umefika mpaka hapa mimi sikuoni. Uko wapi jamani eh? Uko maeneo gani? Yaani nimetoka Madongo Kuinama mpaka kwenu kuna milima. Yaani ni kuna milima hatari.
Mabebi tutafika, sio mbali.
Ah. He.
Panda kidogo
Kidogo ya wapi? Ah.
Wow.
We naye bwana. Ah.
Jamani wow.
Vipi?
Niambie Lazizi.
Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Ikiwezekana mwanangu, usijali niazime milioni 15. Ndiyo manake ile duka langu la mchanga pale Ngongele bado sijaweka chochote mwelekani, sijafanya finishing kila kitu. Mbona kuna kupendea mimi hapo tu kwa raha zako.
Yaani muda wote napiga simu upokei, napandisha milima na mabonde.
Jamani.
Umeona nilipofika pale?
Ndio.
Kila nikaupanda mgoto unasita, yaani ni mbali, ni mbali. Ah.
Tatizo wewe baby unashinda kukalili. Siku ya kwanza tulipofika tulipita njia gani?
Mimi nikaja tunapita kule juu.
Sasa kwani ukupita kule juu?
Bwana unazingua bwana.
Basi tusijali. Twende nyumbani usijali.
Umeniwekea nini nyumbani?
Oh my God.
Mbona mapema unaanza kunishtumu?
Nakujua maana cheo kuweka dagaa ningekaanga na mvua hizi mimi hata sipiki dagaa, bora hata nyama
Sasa kwa taarifa yako, kuna kilo hizi
za nyama.
na nusu na robo ya mchele.
Ah, hapo sasa umenikamata.
Na ule ugonjwa wako nimekuangalia.
Kweli.
Ya, mimi tena.
Twende basi.
Lakini kuangusha baby.
Ah, ila huku ni mbali jamani. Yaani nimetoka kule chini kwa ni mbali.
Sawa baby, napenda maisha huku kwa sababu hali ya hewa huku ni nzuri tofauti na unapoishi wewe.
Alafu bora uhamie Tabata. Yaani mimi ni makamai siwezi kabisa.
Yaani mimi nitoke huku Mbagala nije Tabata.
Ndio.
Natakiwa wewe utoke Tabata uje Mbagala.
Ah, wewe. Yaani mimi niame Tabata kwa ajili yako.
Ina maana wewe unipendi.
Jirani ndio unapotakiwa. Huo ndio urafiki. Urafiki kusaidiana bwana.
Hali ya hewa.
Okay, basi baadaye kidogo sio mbaya. Nashukuru sana.
Angalia kwanza hali ya hewa kama kuna hii hali ya hewa
Ndani yangu kachukua bonge la jimama, mtoto mzuri.
penda nyanga nyanga.
Ndio bwana. Anajisaidia tu. Na mvua hizi mvua za masika hizi tena kwa raha zake.
Ya hewa.
Ana mtoto ningempata mie yule mtoto ningempata mie huyo. Jirani anafaidi kwa kweli. Ah, jirani huyo. Jirani.
Jirani.
Samahani kidogo.
Bila samani.
Hebu njoo kidogo. Samahani kidogo. Njoo kidogo, njoo jirani yangu.
Bila samani.
Oh, jirani uko. Njoo samahani jirani yangu.
Bila samani jirani.
Bibi ndugu yangu.
Heshima yako.
Marahaba bibi.
Salama vipi?
Bwana jirani. Lazima nikupe sifa zako jirani yangu.
Asante.
Bwana umechukua bonge la mtoto mwanangu, mtoto anamelemeta bonge la nje gwede gwede, bonge la jimama. Jamaa uko vizuri kwa kuchagua rafiki yangu. Nje gwede gwede. Ila kwa kweli uko vizuri.
Nashukuru.
Hongera sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa hilo ndio linijia.
Baba nikupe tu sifa zako jirani yangu. Uko vizuri sana. Lazima nikupe sifa. Mpaka mbona unanirudia nje ya t-shirt yani. Haki ya Mungu uko vizuri sana. Hongera sana.
Kwa maana ndio mozeke wangu.
Sasa Sasa muziki na kujaji wana. Mimi nakupa tu sifa zako huko vizuri jirani. Hongera sana. Kwa hiyo sasa unaelekea wapi?
Eh?
Unaelekea wapi na ile?
Naelekea nyumbani, wewe si unaona na mtoto mzuri kama wewe.
Bwana, kwa hiyo ndio kulala duniani.
Ndio manake na mvua hii.
Mwanae. Hongera sana.
Hatumwi demu sokoni.
Sasa mimi naona.
Haya.
Poa mwana wane, hongera sana.
Hongera na wewe.
Haina noma. Vipi unatumia mkongo? Umebeba mkongo lakini?
Haya.
Mkongo umebeba, maana bila mkongo nyie hamwendi. Kidogo tu chali mbona zenu. Vijana siku hizi wanapenda sana mkongo. Na ndio maana vijana watoto wadogo wadogo tunapenda maji ya moto. Nikamwangalia dogo anayeweza. Au lele mama. Sinapajua kwake geto lake ile analijua vizuri. Kwani kampigie chako bwana mdogo aone kwanza vipi. Akiwa lele mama, mzee napiga swaga mimi mwenyewe kwa zangu namna gani mjini unaonaje swaga bwana? Oh, hana lolote kidogo tu chali. Ndio mtu mwenyewe sasa uone kazi mwanangu mara dunia leo. Chabo. Hii ndio geto lake yule bwana mkubwa jirani yangu. Washaingia wapo.
Kwenda mna wewe kweli yani.
Hata mbona stori nyingi hii jamaa nali natamana stori kibao.
Kama mimi nilivyokumisi leo.
Sasa nimekumisi kweli yani.
Jamani, I love you so much. Jamani, nikumisi.
Jamaa lina lolote hili. Muda wote tu alijaanza lolote linapiga piga stori tu, si Mungu si Athumani sijui.
Oh no.
Na baada lianze kazi si mambo ya mahaba, baada lianze kazi eti.
Yaani mimi ndio maana nakupenda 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 mpaka nakupenda tena niwe.
Mimi nakupenda mpaka nimepitiliza.
Kweli.
Ishara upendo.
Kweli, yala ndanganya.
Nakupenda nyanga nyanga.
Hili kubwa jinga hili.
Mbona kama nasikia sauti ya mtu?
Wapi sauti?
Nasikia sauti ya mtu wewe, mimi naogopa.
Jamani, mpenzi.
Nasikia sauti ya mtu, nasikia sauti ya mtu jamani.
Tulia.
Kifua nacho hiki.
Dawa ya chabo ni nayo. Tulia. Dawa ya chabo ni nayo. Tulia.
Oh no.
Kweli.
Hata jamaa nalo hili kama jiko, kama kubwa jinga. Naliamini jirani langu limeingia. Mtoto mzuri basi na Mungu. Stori nyingi, stori kibao, hali na lolote. Bwana.
Nini?
Kama mwili
Ndio ukome mzee wa tabu, unapiga teko muda wote. Ukome na utakufa.
Jamani, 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 jamani. Chapo hizi nazo mbaya. Shakuwa kipofu sioni jamani. Mna roho mbaya kweli nyie. Pilipili. Mtume yangu
Ndio dawa ya watu wapiga chabu.
Yangu kwa kipofu tena masikini ya Mungu. Chabo mbaya jamani. Au shakuwa kipofu.
Leo mzee mzima una tabia mbaya.
Nione. Ovyo. Hivyo
Mzee mwingine.
subiri.
Tumekukomesha.
Tunakula raha duniani.